Mirindimo ya ngoma za siasa inazidi kusikika katika maeneo mbalimbali, huku swala la kura ya maamuzi likipewa kipaumbele. Vuguvugu la Okoa Kenya linalopigwa jeki na muungano wa upinzani CORD linasema kufikia sasa limepata zaidi ya sahihi milioni 3 za wapiga kura wanaounga mkono pendekezo la kuifanyia katiba marekebisho muhimu. Wana CORD waliohudhuria hafla ya kuchangisha pesa katika shule ya upili ya Kithendu, eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos, wakisema kura ya maamuzi ya Okoa Kenya inazidi kushika kasi licha ya matokeo ya kura ya maamuzi iliyofanywa juzi na shirika la Synovate kuonyesha kuwa ni asilimia 38 ya Wakenya wanaounga mkono zoezi hilo.
Na mimi naomba ya kwamba hii referendum ambayo tunataka pesa mashinani itatusaidia vilivyo. Si pesa za Kalonzo, si pesa za Raila, zitasambazwa Kenya nzima.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa CORD wanapendekeza njia mbadala za kuzitafutia serikali za kaunti mgao zaidi wa bajeti ya kitaifa badala ya marekebisho ya katiba.
Lazima tufanye maendeleo iambatane sambamba na hii maneno ya siasa ya referendum. Otherwise we might be a country of politics from morning to evening.
Mwenyekiti wa kamati ya wataalam ya Okoa Kenya Paul Mwangi amedokeza kuwa timu yake imeanza kuzipiga darubini daftari zilizokuwa zikitumiwa kusaka sahihi za wapiga kura ili kubaini uhalali wa sahihi zilizotiwa kabla ya kuziwasilisha kwa tume ya uchaguzi. Lakini viongozi wa muungano wa Jubilee wanadai kura ya maamuzi inayopigiwa upatu na kundi la Okoa Kenya na ile ya magavana almaarufu Pesa Mashinani ni njama ya kuwahangaisha kisiasa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Sisi watu wa pande hii ya Jubilee, sisi hatuogopi siasa. Kwa hivyo hii maongeo tunaongea, tuongee tukielewana ya kwamba the reason we do not want a referendum is because it will disrupt development in our country.
Wewe ukirudi Nairobi, wewe kwenda eleza wenzako tunataka pesa mashinani. Nirudie, tunataka pesa, pesa.
The International Criminal Court is now in session.
Na huku majaji wa mahakama ya ICC wanaoishughulikia kesi ya Rais Uhuru Kenyatta wakitarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo kesi hiyo itaahirishwa kwa muda usiojulikana kama anavyopendekeza kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda au itupiliwe mbali kama wanavyopendekeza mawakili wa rais. Swala hilo linazidi kuvutia hisia miongoni mwa wanasiasa.
Kama ICC was a political strategy to make one Raila Odinga to be the president na mukashindwa, basi 2017 you will not succeed.
Jaji Kuniko Ozaki na wenzake wawili wanatarajiwa kutoa mwelekeo wa kesi hiyo katika muda wa juma moja. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.